Wema Sepetu amelazwa na siku ya leo ameweza kuposti akiwa hospitali, lakini kabla sijaenda mbali, ningependa kukumbusha kidogo kuhusiana na ishu ya Wema Sepetu. Kama unakumbuka, alimzaa mtoto wa kiume anaenda kwa jina la Oli Oscar ambaye alizaliwa mwaka huu na tunaona hata mwezi bado hajatimiza, lakini tunaona Wema Sepetu kwa furaha kubwa sana alitangaza 40 ya mtoto huyo, na tunaona alitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram akieleza kwamba sasa hivi anaenda kufanya 40 ya mtoto na ambayo aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama unakumbuka vizuri watu wengi walijitokeza kumpongeza Wema Sepetu kwa naweza kusema kwa furaha yake mpya, kwa sababu tunaona Wema Sepetu ni superstar, wengi wanapenda kumuita Tanzania sweetheart. Sasa tunaona watu wengi wameonekana kumjia kohoni. Ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea? Kwa sababu tunaona alivyoposti tu 40 ya mtoto, tunaona kabla ya kufanyika kwa 40 ya mtoto, naona ilifanyika sherehe ya inaitwa Hakika. Hii Hakika hii ni sherehe ambayo ni ya kumpongeza tu Wema Sepetu na kumfurahia mtoto na vitu kama hivyo. Ni sherehe kama sherehe nyingine, lakini 40 ilikuwa bado haijafika, na ilikuwa kama sikosei, kama ilikuwa siku 5 ama wiki ili 40 iweze kufanyika, na alitaka 40 Wema Sepetu ifanyike kwa ukubwa sana, lakini huwezi amini ni kwamba furaha ya Wema Sepetu bwana imeweza kuyoyoma baada ya majanga kuweza kumkuta. Taarifa niliyoipata kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba Wema Sepetu amelazwa na ameweza kuthibitisha kwamba amelazwa, lakini sababu kubwa ambayo anaiona yeye ameweza kuiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na inaonekana kabisa Wema Sepetu kuna jambo ambalo linaonekana kumtafuta sana. Sasa yeye ameandika ujumbe huu, naomba nikusomee. Aliandika hivi: haya nyie waja mnaodai 40 mtasema mtoto wa kwenu, mbona kama mapovu yanawatoka sana? Mmenikosakosa kwenye hakika, ndo mlitaka kuja kunimaliza sio? Mnikome. Hakuishia hapo, akaonyesha picha ambayo akiwa mkono wake amewekea drip na akaandika ujumbe huu: nimelazwa baada ya hakika tu ya mtoto since last Monday, manake tangu Jumatatu ya wiki iliyopita, au sio? Manake tunaona alikuwa anaumwa na ameshindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea, lakini anasema amelazwa baada ya hakika tu, kwa maanake baada ya ile sherehe tu kufanyika, tunaona ilifanyika pale nyumbani kwake, ni kwamba alianza kuumwa. Lakini pia akuishia hapo, akaposti pia posti nyingine akaandika, nimeumwa magonjwa ya ajabu ajabu, nikajua na kufa ebu, au sio? Sasa nikitazama kwa makini ni kwamba anasema kwamba watu wamemkosakosa, wamemkosakosa kwenye hakika. Manake inaonekana kuna wale wabaya wa Wema Sepetu ambao walikuwa wanataka kummaliza, walitaka kummaliza Wema Sepetu kwenye ile sherehe ya hakika, lakini ni kwamba wameshindwa, wameshindwa kwa sababu najua hizi sherehe mwingine hawezi kuja tu na jicho la furaha, wengine wanakuwa na vijicho, wana hasdi ambayo kuna namna moja ama nyingine, wengine pia hata mambo ya kishirikina pia yanafanyika. Lakini pia nimeelezea ni jinsi gani ambavyo yeye anaona ni magonjwa ya ajabu ajabu, unaona, na hapo inaonekana kuna drip ya maji ambayo inaonekana kutembea kwenye mkono wake. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, ninaona Juma Lokole na hasa watu wengine kwenye mitandao ya kijamii ambao kwa upande mmoja ama mwingine hawampendi baba mtoto wa Wema Sepetu. Hapa nazungumzia Whozu. Tunakumbuka kipindi ambacho Wema Sepetu amepata mtoto, tunaona Juma Lokole alikuwa anamsema sana vibaya baba mtoto wa Wema Sepetu. Kama unakumbuka vizuri, mwenye kurudisha nyuma kidogo, ni kwamba kuna ujumbe ambao alimwandikia Juma Lokole aache kuwa mnafiki, au sio? Yani aache kuwa mnafiki, kwa sababu aliandika hivi: Juma, ifike muda tuache ujinga na heshima ifate mkondo wake. Haya ni matusi ya rejareja na sipendi, maana ni zaidi ya dharau, kwa sababu tunakumbuka ilikuwa ni ishu ya huyu producer wa Diamond Platnumz Estokizi ambaye alienda kumtembelea mtoto wa Wema Sepetu, afa akaendelea kusema kwamba sipendi baba mtoto wangu kudharaulika, kama haumkubali basi mimi ndo kaniheshimisha.
Unaona? Lakini pia kaendelea kusema kwamba ukome tena, ukome kumtukanisha baba wa mtoto wangu, sipendi tena, shika adabu yako na kuona muda mwingi unavyokuwa unamkejeli, then ukimwona unajifanya kama unamkubali. Tutagombana jamani, hebu tuacheni wenzenu, ndo tushakuwa wazazi, hata kama hautukubali ndo ishakuwa sasa, utafanyaje? Acha mara moja, niko very serious. Sasa unakumbuka hata siku za nyuma kidogo watu waliona issue ya Wema Sepetu pengine labda ni maigizo, wengine wamemkalia kooni na kusema kwamba aonyeshe akiwa anamnyonyesha mtoto, aonyeshe picha, aonyeshe video, aonyeshe vitu kama hivyo, wala mara vile, lakini tunaona amezidi kuficha yanayoendelea kwenye maisha yake, au sio? Na ameficha identity ya mtoto, ameficha vitu vingi sana, kwa sababu watu wabaya wanapitia katika hizo picha ambazo zinakuwa zikipostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ameweka mambo yake sana private, na mpaka watu wakamkalia kooni kiasi kwamba mpaka mume wake, hapa nazungumzia Whozu, Whozu bana ameonekana kumkingia kifua mke wake akisema kwamba kwenye interview moja aliyoisha kuifanya na kusema kwamba kwa nini watu mnamkalia kooni mke wangu, tayari ameshapata mtoto, basi inabidi tu mumuache aendelee kula raha, kwa sababu ni ndio furaha yake yeye, kwa sababu kwa miaka mingi kama unakumbuka vizuri, Wema Sepetu amepambana sana kupata mtoto, lakini sasa mtoto huyu bana, imefikia wakati ameingia katika majanga mazito, hasa tunaona Juma Lokole na watesi wengine kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana kabisa kwamba inaonyesha kabisa kwamba watu hawapendi maendeleo ama furaha ya Wema Sepetu. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia hataki kuthibitisha kwamba mtoto anaye ama vipi, ama wengine akasema huyo mtoto pengine atakuwa labda amemchukua kwa mwanamke mwingine, anajifanya kama ni wa kwake. Lakini pia naona pia Juma Lokole ameposti hapa akaandika, maskini mama wangu, kumbe mlitaka kumroga, mambo ya husda hayo, mshindwe jamani, mshindwe. Huyo anazungumza ni Juma Lokole kwamba inabidi watu waache kumzungumzia ama kumuingilia maisha yake Wema Sepetu. Kwa hiyo alitaka kumroga, na hasa ukizingatia ni kwamba kwenye ile sheria ilikuwa imefurahi sana. Sasa moja ya comment hapa, huyu ni Sharifa ameandika, tatizo lake atulii, wala alikuwa atulie amalize 40 yake, mwili mbichi bado, kisha ndo afanye ekaeka, anaumwa kwa sababu ya pilika zake, sio kurogwa. Tatizo Wema Star alikuwa afanye mambo kibrand, ila yeye alifanya kiduanzi, yaani siku 10 tayari anacheza mdumange, mwili mbichi walai, hapo lazima ataumwa. Ila sisi Pemba tunavyofichwa jamani, tukizaa kama tumezaa almasi, tunavyofanyiwa ndio maana tunazaa maji ya moto, kitanda cha kamba, marufuku kutoka nje, ila bongo.